Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko na topic yetu ambayo inasema hivi: what stops spiritual protection from a spiritual parent? Ni nini huwa kinazuia ulinzi wa kiroho kutoka kwa mzazi wa kiroho? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nini kinazuia ulinzi wa kiroho kutoka kwa mzazi wa kiroho? Mzazi wa kiroho ni nani? Mzazi wa kiroho ni mtu ambaye ni mwangalizi wa maisha yako ya kiroho. Na kama utakuwa una baba wa kiroho, lazima una mganga. So unaweza kuangalia hapo sasa uone kama una mganga ama uko na baba wa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. So baba wa kiroho ama mzazi wa kiroho ndio huwa anaangalia maisha yako ya kiroho na anasimama na wewe katika maisha yako ya kiroho. Lakini sasa leo tunasoma mambo ambayo yanaweza zuia huo ulinzi wa mzazi wa kiroho katika maisha yako. Maana Jumapili tulisoma how to obtain spiritual protection from our spiritual parents. Sasa unaweza kupokea, lakini pia unaweza kataa ulinzi wa kiroho. Bwana asifiwe. Spiritual protection is spiritual protection from a spiritual parent or mentor is generally understood to be a form of spiritual covering. Hiyo inatambulika kama mambo ya kufunikwa kiroho. Lazima uwe na mzazi, mtu ambaye anaweza kusimama na wewe kiroho, kupigana vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Unaona hizi conflicts zinakuwa katika families, vita vinakuanga katika families, vita makorofishano yanakuwa katika families. Ni lazima na ni vizuri uwe na baba ama mzazi wa kiroho, anaweza kuwa wa kike, anaweza kuwa wa kiume, mtu ambaye atasimama na wewe katika kukusaidia kupigana hivyo vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ulipo, jua wewe ndiye Musa wa maisha yako, lakini lazima uwe na mtu ambaye atakushikilia ile mikono akusaidie kupigana, maana huwezi pigana maisha ya kiroho peke yako. Hata kama ni jiwe, lazima utashika urushe. Hizo nguvu za kurusha jiwe utatoa wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilitatizwa na mtu, na aliponitatiza nikapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa ni mzazi wangu wa kiroho zamani, lakini si wakati huo. Aliponipigia akaniambia, nenda umuone fulani, unataka hii na hii na hii na hii, na asipokufanyia unaambie, nikwambie vile tutamfanya. Bwana asifiwe. Unajua sasa hiyo akiniambia hivyo, na mimi nilikuwa nishatoka kudili na huyo mwenye ameniambia, nikamwambia hivyo. Bwana asifiwe. Unajua kuna saa unaweza ongelesha mtu akakuangalia. Unajua niliongelesha mtu mpaka akaniuliza, na kama una uchungaji unafanya kazi nyingine gani? Sijui kama mnaelewa hiyo swali. Mnaelewa hiyo swali? Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu hapa. Unajua unaweza ongelesha mtu kitu na ni mtu mkubwa kwa serikali, mpaka anakuuliza kando na uchungaji unafanyaga kazi nyingine gani? Unajua mtu amefikiriaje? Amekufikiriaje? Amejua huyu mtu anaweza nifuta kazi, aidha ni mtu mkubwa juu yangu na mbali. Na hii inaletwa wakati unajua haki zako katika ulimwengu wa kiroho. Haki zako unaweza kuzipata, lakini kama una mzazi wa kiroho ambaye anakusaidia kuelekeza njia za kiroho, akikwambia vita hivi vinapiganwa hivi, vita hivi vinapiganwa hivi. Maana baba wa kiroho ako na experience, wewe una experience.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kama kwa mfano wewe umeoa mkazaa mtoto. Sasa ule mtoto usiku hamjui mambo ya mtoto, mwili wake unaanza kukolea moto, unaona anatetemeka na ndio amezaliwa tano, hajamaliza miezi 2. Sasa unajua unaanza kupigia. Sasa ule msichana anapigia mamake, "Ah, huyu mtoto ananishangaza sasa hivi mwili uko moto, unatetemeka. Sasa nitafanya nini?" Na ni usiku sana. Si unaona sasa huyo mzazi wako ndo anamuuliza ushauri kwa sababu ako na nini? Ako na experience. So ni lazima uwe na mzazi wa kiroho ambaye atakusaidia kuelekeza. Na saa ingine mzazi wa kiroho anakusaidia wewe kuwa na ujasiri, usiwe na uoga uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kama una mzazi wa kiroho unakuwaga na uoga fulani, hasa kama katika ministry kama hii. Kama sina mzazi wa kiroho, sio wazazi. Hutakiwi kuwa na wazazi, watakiwa kuwa na mzazi mmoja akiongea katika maisha yako, unasikia roho yako imetulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna pasta mmoja Machakos, nilikuwa naongea na yeye juzi, akanambia mimi nikiongea na tukishikana wale wachungaji wote tunapata bishop. Naambia bishop, hapa kuna shida hii na hii na hii, tumejaribu kutatua, tumejaribu kutengeneza, tumejaribu kushauriana, lakini hatupati jibu. Sasa bishop anatuangalia, anasikiza, akifika mahali tumemaliza kuongea, anatuuliza, "Mmemaliza kuongea?" Eh, asema, "Ah, hii kitu kidogo." Sasa kitu mmeng'ang'ana miezi 2 na mko watu nane, mtu mmoja anasema ni nini? Eh? Kwa nini anasema ni kitu kidogo? Na ni kweli ni kitu kidogo, si kikubwa, ni kidogo, lakini kimehangaisha watu nane miezi mingapi? Miwili. Kwa nini anasema ni kitu kidogo? Na ni kidogo kweli, na kikawa kidogo kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya experience. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Experience. Kwa mfano, wataka kurejesta kampuni, toka hapa uende Nairobi, utembee mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, Sheria House, umalize mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hiyo kampuni haijafunguliwa. Lakini mtu mwenye experience kama mimi, nikitaka kuandika kurejesta kampuni na irejesta leo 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 leo, sababu niko na nini? Experience. Bwana asifiwe. Na experience ni kitu muhimu, so you should have a spiritual parent. Kuna vitu vingine una panic, una panic hata hujui kufanya nini, lakini ukiwa na mtu mwenye experience anakusaidia kukuelekeza njia ya kudili nayo. Amen. It can be hindered by severe or severed by several factors legally stemming from disobedience, dishonor, willful separation. So hii spiritual coverage inaweza kuharibika ukakosa ulinzi wa kiroho ama kufunikwa kiroho. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Na vitu fulani, yaani hivyo vitu vikasababisha kwamba ile cover ya kiroho ikawa haikupati. Kwa mfano, kuna mwavuli. Mwavuli, si tunaelewa mwavuli? Bwana asifiwe. Mnajua mwavuli? Haya, wacha tutumie kama mwavuli, maana pia coverage ya kiroho pia ni kama mwavuli, si ndio? So mvua inanyesha kupiga huku, inapiga hivi, na wewe uko kwa mwavuli hapa, na mvua inapiga kutoka huku. Je, itakupiga ama itakupata? Na mwisho wa mwavuli ni hapa, na wewe uko hapa, ile mvua itakupata ama itakupata? Hebu tuongeeni kana kwamba tunaelewa mwavuli ni nini. Mvua yatoka na huku, na hapa ndio mwisho wa mwavuli, na wewe umesimama chini ya hapo, hapa mwisho wa mwavuli. Mvua itakupata ama itakupata? Good. Na ukiwa hapa, Na ukiwa mbele penye hiyo mvua haipigi, haikupati. So unaweza kuwa mahali penye unaona kwamba uko na ulinzi wa kiroho, lakini ukakosa huo ulinzi kwa sababu hauko covered vizuri. That's why ni lazima ufundishwe vitu ambavyo vinaweza ya kwamba ile coverage ya kiroho ama spiritual protection iwe haitakuwa na wewe. Ya kwanza disobedience, ya pili dishonor, ya tatu willful separation, yaani kutotii, kutokuwa mtiifu, kutokuwa mnyenyekevu, na pia ile kwamba leo sijisikii kwenda kanisani, nitakaa nyumbani. Unaona, hiyo ni willingful separation. Si kama tunaelewana? Willingful separation. Willingful separation ni ile kwamba leo najisikia sitaenda kanisani, leo najisikia nitaenda kanisa ingine. Unaona vile nimeamua sasa, eh? Leo najisikia nitaenda alafu nitoke. Leo najisikia kwamba nitafanya hivi, leo naenda kutembelea fulani, hata kwa hiyo ibada siendi. Hiyo ni hisia za kujiamulia kwamba umeamua kujitenga kivyako. Hiyo inasababisha ile spiritual coverage inakosa kukufikia, na ndio hapo utaona pastor unamwambia niombee, lakini yale maombi atafunga aombe kweli, lakini hayakupati, maana wewe sio mtiifu. Bwana asifiwe. Disobedience, kutokuwa mtiifu. Dishonor, kutokuwa mtiifu pia ama kutonyenyekea. Mtu ambaye unajisikia leo mimi nitaingia kanisani alafu nitoke. Mimi leo nitaenda ile time ninayotaka. Mimi leo hata hiyo huduma si lazima nifanye. Mimi leo hata si lazima niimbe praise and worship. By the way, si pastor anasemanga wale wanakuja mapema wataimba. Mimi nitaenda kuchelewa ili nisiimbe. Alafu nione itakuwaje. Bwe, wacha nikupe kisa. Siku moja tulikuwa na msichana alikuwa anaimba vizuri sana. Huyo msichana akawa mwimbaji, akawa mwimbaji. Lakini cha kushangaza, siku moja akasema ya kwamba yeye hatafanya nini? Hataweza kufanya praise and worship. Sasa akaamua kwamba hataenda kanisani. Kweli watu walitatizika siku hiyo, si mnaelewa vile inakuanga mtu kama mtu fulani amezoeleka kwamba huyu anaongozanga ibada siku hiyo amue hataongoza. Sasa yeye akawa hakuwepo kwa praise and worship na hakuja kwa ibada. Sasa kukatokea tu katoto fulani hapo tu kakaja mbele. Sasa akasema kuja mmoja tuongoze na nyimbo, kakaja akajaribu jaribu, watu wakakacheka maana ni katoto, kakaimba imba hivi, Jumapili ya pili kakaimba imba hivi, ya tatu kakajaribu jaribu, ya nne kakaanza kuimba vizuri. Yaani miezi miwili ikiisha, kale katoto kalikuwa kamekacha, kumbe ilikuwa ni uoga, lakini Mungu alikuwa ashakateua. Yule mwenye aliacha kuja kanisani akaja mwezi wa tatu kuelekea mwisho. Alipokuja akajaribu kusukumaga katoto kasiimbe, na katoto kanaimba, kakasikia vibaya, lakini kakajitia moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Msichana aliposhika microphone hivi, sauti ilitoka, hata ya chura ni afadhali. Ya chura ilikuwa ni afadhali. Ona vile unaweza kukosa kutii Mungu na watumishi wake, ukaona kana kwamba utaaibisha mtu, kumbe wewe ndio unafanya nini? Unajiaibisha. Bwana asifiwe.
Amina.
So kutokunyenyekea, kutokutii na kujisikia kufanya vile unataka. Mimi by the way sitatoa hiyo pesa ya kujenga choo, na by the way nisipotoa, kwani watanifanya nini? Kwani pastor anafanya nini? Hata pastor akisema ubarikiwe na Mungu hakuona mahali baraka inapata nafasi ya kuingia, utabarikiwa? Huwezi. Hata hiyo, hata kuja Ezekiel hapa, kuja Pius Muiru, taja ule unataka akuje, ama TB Joshua afufuke, aje aseme be blessed. Hakuna kitu. Hata laana ukiambiwa nimekulaani, hiyo laana inatafutanga ile kitu ya kusababisha laana ipate nafasi. Ninaongea peke yangu ama naongea na watu? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikurushia laana, laana inatafutanga sababu.
ndio ingie. Hivyo hivyo baraka, ukiambiwa barikiwa, hata useme amen, usiseme amen, baraka inatafutanga sababu kile kinasababisha ubarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So ile willful separation, kama leo nitafanya vile ninavyotaka. Ni kama mwanamke aseme leo sitapikia mke wangu, sitapikia mume wangu breakfast. Unaona amejisikia? Naongea na mtu hapa? Ama kuna watu hapa hawajaoa, wengine hawajaolewa? Si kuna wengine wameoa, wengine wameolewa? Wengine washai kuolewa. Ah, leo najisikia sipikii mume wangu breakfast. Mzee anashinda na njaa, anakauka kama kuni. Hata kuni zina afadhali zinaweza kupika. Mzee anashinda na njaa. Hiyo ni willful disobedience. Umejisikia tu kwamba leo sipikii mzee kwa sababu jana ulimwomba pesa za kuweka kalikiti akakwambia sina. Ipo tu, kwani amefanya dhambi? Kwani nahubiria mtu mmoja ama nafundisha mtu mmoja? Nauliza, mzee amefanya dhambi? Ehe. Mjibu namna hiyo ndio tuende pamoja. Kama leo hana, kesho atakuwa nazo. Na umuombee na umubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru mke wangu na Mungu akubariki sana mke wangu. Mke wangu ananiombeanga wewe. Kama wewe uombeeni, nikuombeeni ama kufanyaje? Mimi naombewa, sinaekelewa mikono naombewa, nasema Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutetee. Juzi nilikuwa nafanya kazi msituni, nikasikia ndovu ndio hao nyuma yako. Hao ndovu, ndovu ngapi? Ndovu kama ngapi? Ndovu nane wako nyuma yako. Na nikaambia usigeuke, lakini jua vile utatoka hapa. Jua vile utatoka hapa hapo ulipo, unaona vile umesimama. Jua vile utatoka. Nikauliza wamesimama ama wanakuja? Nikaambiwa wamesimama. Nikasema ah, kama si nikusimama tu. Nikauliza wako umbali wangu mita ngapi? Nikaambiwa. Nikasema hakuna shida. Nikasema tulieni hapo hapo. Angalieni tu video. Piga hatua ya kwanza, nikapiga ya pili, nikapiga ya tatu, nikapiga ya nne. Sikwenda hivi straight na nikapotea, nikatokea huko mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi. Maombi. Siku moja niko na vijana wangu tunalimalima hapo. Nasikia vijana anambia nyoka huyo. Nikaruka. Kuruka. Si uliua nyoka? Aliua. Protection. Wacha nikwambie, saa hii ni muhimu uwe na watu wanakuombea.
Amen.
Umesikia imani ni moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Here are the primary factors that stop or weaken spiritual protection. Hapa kuna vitu ambavyo ni vitu vidogo vidogo, lakini vinazosababisha kukawa na udhaifu katika ulinzi wa kiroho. Ulinzi wa kiroho una maana kwa sababu hata vile vita ambavyo hauvioni vya kiroho, wale wazazi wa kiroho wanakusaidia kupigana. Bwana asifiwe. Kwa mfano hapa nikija maombi, sikujanga hapa saa 11, nikija hapa maombi naambia Mungu, Mungu bariki wale wanaletanga mafungu ya kumi. Sasa kama wewe uletangi fungu la kumi, unafikiri baraka utaipata? Nauliza, kwani naongea na mtu mmoja, unafikiri baraka utaipata? Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri utaipata? Mungu bariki wale ambao wanaletanga sadaka kwa moyo mkunjufu na moyo wa upendo. Unajua Mungu anaangalianga ile moyo inatoa. Ule moyo ambao unatoa, anaangalia ile roho inatoa imekunjana, anatoa ili asionekane kwamba hakutoa, ama anatoa kwa upendo ili abariki kazi ya Mungu. Unajua kuna vitu ambavyo tutakana tuwe makini kuviangalia ili tusaidike kiroho. Yaani hivi vitu ni vidogo, ni factors that primarily can stop or weaken spiritual protection. Inaweza fanya udhaifu katika ulimwengu wa kiroho, ikalete kitu kinaitwa hitilafu. Bwana asifiwe. Point number one. Point number Dishonor and disrespect.
One.
Kutonyenyekea na kutotii. Hiyo ni point number one. Active Ni kumaanisha wewe uko pale lakini si mtiifu na sio mnyenyekevu. Active disobedience can weaken or stop spiritual protection. No, now active disrespect for the spiritual parent or ignoring their guidance can breach the covering. Kutokuwa mnyenyekevu, kutokuwa mtiifu na kuendelea katika hiyo hali, lakini uko na wazazi wa kiroho, hiyo inaweza kusababisha ama hata kupuuza kile mzazi wa kiroho anakwambia. Unajua mzazi wa kiroho anaweza kuona issue inakuja katika maisha yako, akakuita kwambia, wewe kuja hapa, keti hapa. Unajua wewe uombi, unajua wewe uombi, omba. Sasa unajua kama hujui kuomba, sema tu mimi mtu wa Mungu sijui vile nitafanya nini, nitaomba. Sijui kama tunaelewana. Sijui vile nitafanya nini, ili usaidiwe ujue kuomba. Kwani kitabu cha Warumi mlango wa 8 fungu la 26 nasemaje? Warumi 8:26 nasemaje? Na nataka msome nyinyi ili nisikie kile mnasoma.
Inasema,
Inasema nini?
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika na Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Ehe.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
kusikoweza kutamka.
Kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo hatuwezi kuomba jinsi inavyotupasa. Hata ukiambiwa omba, huwezi kuomba vile inavyokupasa, lakini ukisema nimeambiwa niombe, enter into prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
Enter into prayer, ingia katika maombi. Na kuingia katika maombi si lazima ufunge, maana Paulo anaongea na kanisa la Waefeso katika Waefeso mlango wa kwanza fungu la 18 anawaambia kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho na katika kuwaombea watakatifu wote. Be a prayerful person for spiritual protection. Mzazi wa kiroho anakuambia omba, lakini wewe uone mimi niombe nini? After all nakula, naenda chooni. Si unajua kuna kula na kumeza. Mnaniangalia kana kwamba mkulangi. Nyinyi hamkulingi? Nauliza hamkulingi? Kama ni mnisaidie Kiswahili nasemaje? Oh, hamkulangi. Mimi nasema hamkulingi. Hamkulangi nyinyi? Si mnakula? Si mnameza?
Amen.
Na mnafanya ile maneno mengine. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kuna mtu hawezi kula chakula hivi, anakula na pipe. Anakula na pipe. Je, kabla aanze kula na pipe nini kilitokea? Alipata shida gani? Hiyo shida haikuanza katika ulimwengu wa asili, ilianza katika ulimwengu wa roho. Na kuna penye unaweza kusaidiana na babako wa kiroho kupigana vita vya kiroho ambavyo viko katika ulimwengu wa roho. So dishonoring can stop the covering. Bwana asifiwe.
Amen.
That active disrespect. Wewe si mtiifu, ukiambiwa omba hutaki kuomba. Hiyo inaweza simamisha ama kupuuza. Mimi lazima niombe, siombi. Hiyo inaweza kusimamisha ama ikakata kabisa ile spiritual covering yako na mzazi wako wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Point number two. Point number two. Deliberate disobedience. Choosing to disobey spiritual counsel. Uongozi wa kanisa ama uongozi wa kiroho ukikosa kutii or acting in a way that violates established spiritual principles removes the covering of authority. Ukiamua kutotii wazazi wa kiroho ama spiritual counsel ama mambo ya kiroho, unajua kuna mambo ya kiroho ya kiungu na kuna mambo ya kiroho ambayo ni ya kishetani. Kishetani.
Kwa mfano, kuna vitu katika ulimwengu wa giza vinaitwa mizimu. Si unajua mizimu? Mizimu ni mahali ambapo pamekuwa ordained kipepo kishetani kukae majini. Tunaelewana hivyo, si ndio? Na wale majini wako na stages kadhaa kadhaa, zile principalities ziko na ufalme na usultani. Tunaelewana? So katika ulimwengu wa roho pia, usipotii katika ulimwengu wa roho, kuna vile utakosa kupiganiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua vitu vingine msivichukulie kwa hivi hivi. Ndio unaona watu wanateseka, mtu anashindwa, kwa nini mimi nimekaa hata sasa na miaka 40 sijaolewa na miaka 60 na sijaoa. Mbona mnaniangalia kana kwamba mwelewi hii maneno? Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu mamangu mzazi ndio huyu aliniambia huwezi abudu shetani na Mungu, haiwezekani. Hata Biblia inasema huwezi tumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Na huwezi abudu Mungu na, mbona hatuongei? Huwezi abudu Mungu na kama uko kwa Mungu uko kwa, uliza jirani yako, wewe uko wapi?
Shetani. Shetani. Wewe uko wapi?
Na akwambie. Na ukiona naangalia chini ukiwa hapo kuna ishi. Mwangalie tu jirani yako, angalia tu uone tu. Angalia tu haya macho utajua hapa kuna ishi. Kama nenere. Hasemi. Bwana asifiwe. Lazima wewe ukaweza kutii, ukanyenyekea katika mambo ya kiroho ili ulimwengu wa roho upate coverage.
Yes. Oh yes. Amen.
Huwezi pata cover katika ulimwengu wa kishetani bila protection ya kishetani, maana nayo ni ya muda. Unaenda ukitoatoa mbuzi, unatoa mbuzi, unatoa mbuzi, unatoa kuku. Alafu wachawi ni wajinga na waongo, wacha niwaambie. Yaani mtu anakuitisha kuku, alafu anakata kichwa ya huyo kuku na anachukua mavi ya kuku, anachanganya na hiyo damu, anakoroga na asali na kinyesi ya binadamu, anakwambia fungua mdomo, weka ulimi. Ashindwe nini na watu walifanyiwa? Mtashindwa nyinyi ambao mlifanyiwa. Wacha niwaambie, msikubali ulimwengu wa kipepo watawale, maana mtakula vinyesi vya binadamu.
Yes. Oh yes.
Nenda kwa mganga mimi. Nenda ukala kinyesi cha binadamu mwenzako. Na kama alikuwa na minyoo, kama alikuwa na mweba, you are in for it. Maana lazima utoe dhabihu ndio huyo mganga afanye vile atakavyofanya. Nakwambia nenda pale, unaona pale, ukifika pale utaona mawe, hapo kuna wazee. Nenda utaona jiwe hapo katikati, uende uwaongeleshe, uwaambie kwamba mimi nimekuja wazee nije niwaone na pesa zangu ndizo hizi naweka hapa. Wewe unaongelesha hewa, hakuna wazee wako hapo. Na mwenye anakuambia hivyo hata kiatu hawezi nunua. Miguu imepasuka pasuka huku chini. Akilala nyumba hata unaona miguu ukiwa nje. Akilala unaangalia, unahesabu hivyo vidole ni cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Mguu wa kwanza, wa left, wa right unahesabu. Yaani mganga mwenyewe nyumba yenyewe yake ukilala, akilala unamuona ndani. Watoto wake hawasomi. Na ukienda kwake anakuambia unataka nini? Nataka pesa. Anakuambia simama hapa. Simama hapa. Nenda pale, inua hapo, ongelesha wazee, weka pesa hapo, alafu rudi. Ukirudi anakuambia unaona? Unaona? Yule anakuroga ni huyu. Alafu anachukua jiko anaweka kwa kioo, anafanya fanya hivi. Anakuuliza unaona, na ameweka picha pale ya gazeti, amekata vizuri picha ya gazeti akaweka pale kwa kioo. Na unamuona huyu? Unamwambia simuoni nani huyu? Anakwambia hata wamekuroga mpaka macho yako imepofuka. Sasa ni utoe pesa ya kuondoa hiyo, kufungua hiyo macho. Nadanganya. Katika ulimwengu wa roho, Yesu aliwekwa msalabani hadharani, akafanyika dhabihu ya kuweka watu wote huru.
Oh yes. Amen.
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 Chako muhimu ni Unaongozwa na watumishi ambao wako juu yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huhitaji kutoa dhabihu ama sadaka ili upate ulinzi. No, utiifu peke yake.
Amen.
Kwani maandiko anasemaje? Kutii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Dhabihu. Na mafuta ya nini?
Kukusikia kuliko mafuta ya beberu.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kuna watu hawasikii mpaka umgonge gonge hivi ndio asikie. Mimi sikugongi, lakini nakwambia neno la Bwana linaloleta uzima.
Uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuja unaimba hapa, nani kama ni neno lenye kunipa, unalitamani lakini haulishiki. Mwangalie jirani, muulize, unanishika wewe?
Shika, eh.
Kama asikii muulize, fikiria. Unalifikiria. Anakujibu, anakuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 2 hiyo, si ndio? Point number 3. Willingful sin. Dhambi ya kujisikia. Leo najisikia kwenda kuzini. Nikitoka kanisani hapa naenda baharini, nikitoka hapa napitia mahali nizini ndio nirudi nyumbani. Ama leo napitia mahali fulani, mahindi hii walipanda imekuwa kubwa na sisi kupanda mahindi hata hayo yamekomaa, napita hapo nivunje. Willingful sin. Pastor anakuza, utakuja kanisani? Eh, nitakuja kanisani. Kumbe unajua unadanganya. Willingful sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Kauongo, willingful sin. So willingful sin and compromise. Yaani compromise ni ile kwamba unajisikia kufanya vile unavyotaka, saa ingine unakubaliana na vitu ambavyo sivyo. Willingful sin and compromise. Harboring unconfessed sin or living in a state of deliberate compromise creates legal access for the enemy, allowing attacks despite a cover. Wacha nikwambie, hizo vitu zote zinaweza kufanyika ukafanya vile unavyotaka, ukakosa kutii mchungaji, ukakosa kutii pasta, ukakosa kutii reverend, ukakosa kutii bishop, ukakosa kutii mzee wa kanisa ama mama wa kanisa, ama ukamchukia vile unavyotaka, ukasema leo nitaiba ama nimepata mshahara fungu la kumi sitalipa, nitatoa shilingi 200 nifanye ndio fungu la kumi badala ya shilingi 500. Wacha nikwambie, hata kama una coverage ya kiroho, hizo tabia zinazuia hiyo cover kutofanya kazi katika maisha yako. Unasikia imani ni kidogo? Hiyo itasababisha ile cover isipate nafasi katika maisha yako.
Yes.
Una baba wa kiroho ndio, lakini hausaidiki. Na baadaye unasema nimekaa kwa hiyo kanisa sana na sioni mafanikio. Kumbe tabia yako ndio ni mbaya,
Baya.
tabia mbovu. Angalia jirani yako, mwambie we need to change.
We need to change.
Mwambie we need to change.
We need to change.
Tena mwambie kwa Kiswahili, mwambie tumgeukie Bwana.
Geukie Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So harboring unconfessed sin, unaficha mambo na unafanya mambo lakini hautubu. Hauna wakati wa kutubu, unaficha dhambi. Ile dhambi ikishakomaa inafanya nini? Ha? Ikishakomaa inafanya nini? Inazaa. Inazaa dhambi. Ile dhambi ikishakomaa inazaa nini? Mauti. Dhambi ikishakomaa inazaa nini? Maana mshahara wa dhambi ni nini? Kumbe mnajua. Sasa unaona mmerudi hapo hapo. Mwanatezi naomba marejeo na hamsemi. Eh, mnajua ni ngamani. Mwanatezi na omo. Mnaona boti, mnajua boti. Mnajua boti. We, naongea na watu. Mnajua boti. Ukiingia kwa boti, pale mbele panaitwaje? Ukiingia kwa boti, tunaingilia pale nyuma. Kule mbele, si ndio? Ukiingia kwa boti kule mbele kwaitwaje? Kwaitwa tezi. Na hapa kwenye umeingilia panaitwa omo. Alafu pale katikati panaitwaje? Ngamani. Nyinyi Jifunzeni kujua Kiswahili, hata kama hamjui Kiswahili mjue Kiingereza. Mwendatezi naomba marejeo ni ngamani. Unakaa kanisani miaka yote lakini haufanikiwi, haubadiliki. Ni kwa sababu haujalazimisha tabia zako kubadilika.
Oh yes.
Watu wakitangaza kwamba kwa ibada siku fulani, unapitia watu fulani unawaambia tusiende. Tusiende kwa hiyo ibada. Wanasema tutoe pesa kwa ajili ya kujenga choo. Ah, wewe usitoe hiyo pesa. Ukitoa hiyo pesa italiwa. Eh? Iko watu kama hao ama hakuna? Wengine anapigana ma conference call. Leo tusiende hata hiyo discipleship class ndio tuone vile watafanya. Nani ataona vile atafanya? Mwalimu ametoka huko amekuja, amelipa transport, amefika hapa, hakuna watu. Fulani ako wapi? Hatujui. Fulani ako wapi? Hatujui. Fulani ako wapi? Madam kaa hapa tukwambie. Unaanza kupewa story vile vilipangwa. Ha? Harboring unconfessed sin, living in a state of deliberate compromise creates legal access. Wacha nikwambie, hizo tabia zinafanyanga shetani anapata nafasi tu mzuri katika maisha yako. Amen.
Amen.
Waefeso mlango wa 4 fungu la 27 inasemaje? Waefeso 4:27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Hebu tusomee hiyo kitabu Waefeso 4:27. Kama mjapata mseme. Najua napenda msome ili muone kile nawaambia msome.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Usimpe ibilisi nafasi. Maana the moment uta compromise na dhambi, ukubaliane kutenda dhambi. Wacha nikwambie, umempa ibilisi nafasi. Maana hiyo dhambi inafanyika na kiburi cha kwamba ninafanya nione watafanya nini, nani atafanya nini. Mimi nikija hapa nikute mtu mmoja nitahubiri, nije nikute hakuna watu nitahubiri. Siku moja nilikuwa peke yangu hapa, hakuna watu wamekuja ibada ya Jumatano. Nikasimama hapa nika worship, nika worship, alafu nikaanza kupraise, nika praise. Nilipomaliza nikaanza kuhubiria viti, nikahubiria viti. Nasema katika jina la Yesu ninakutangazia, ninahubiri, nikahubiri, nikahubiri, na sina microphone mdogo tu. Wacha nikwambie, karibu sauti ipotee. Kukatokea mama mmoja akaja akaingia hapa kanisani, vile nahubiri, akaangalia huku na huku, akauliza watu wanahubiriwa wako wapi? Mbona siwaoni? Akaangalia, akaangalia, akatoka nje, akasimama pale, akazunguka, akaenda mpaka pale nyuma kwa ule mtu ulikuwa mdogo, akaangalia, huyu pastor anahubiri tena, anahubiri kwa moyo, anahubiria nani? Lakini ilikuwa masaa ya ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa masaa ya ibada.
Yes.
Si ati washirika hawakuja sihubiri, mimi nitahubiri. Maandiko anasema uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unaona hakuna watu wanakuja kwa ibada, jipe moyo mwenyewe, usingoje kupewa moyo.
Oh yes.
Usingoje mtu akutie moyo ati pole vile hawakuja. Mbona kwa siku moja utafanya ibada hapa peke yako. Siku moja utaangalia na mke wako pale akwambie, we nenda kwa kanisa hiyo, kanisa yenu hiyo, kanisa kaeni nayo, mimi sitaki. Papa iko. Sometimes ladies can act like that. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaume tuko hapa, si tunajua hiyo maneno. Anaweza badilika kwambie, kaa na hiyo kanisa yenu na tutaki. Siku nyingine juzi mwanamke alichukua tu na wa kanisa lingine ambao sitataja, akachukua ile inaitwa green card na akaenda akaandikisha kwamba yeye hana watoto na hana mume, na akaenda Ulaya, Amerika, anaishi huko saa hii, na ni mke wa bishop. Akatafutwa polisi, akatafutwa mochari, karibu atafutwe buchari, hayupaonekani. Baadaye wakasema wacha tuende kwa embassy. Walipoenda kutafuta, wakakuta jina aliruka na ndege fulani, namba fulani, siku fulani, saa fulani, na alikaa kiti namba fulani, na alishukia airport fulani. Yes. Sasa unaweza kukaa tu ukaona tu mambo yamebadilika, lakini ujipe moyo. Nasema ujipe moyo.
Amen.
Nasema ujipe moyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sivunje moyo na watu, sivunjwe. Waefeso na Wakorintho wa pili mlango wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza fungu la 3 inasemaje mpaka fungu la 5 ama la 6? Hebu tusomeni. Na ahimidiwe
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Aha.
Baba
wa rehema, Mungu wa faraja yote. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye mfariji wa watu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mume usipopikiwa na mke wako, farijika, farijiwa na Mungu.
Amen.
Amen ni moja. Nasema farijika.
Amen.
Mama, usipopatiwa pesa ya kununua zile wanawake mpaka zile vitu zake zinaitwaje? Mpaka ile ukiona mzee hana uwezo wa kununua hiyo, usimkasirikie. Don't kasirikia that man. Cook for him. Bwana asifiwe. Hata kama ni muhogo ambao hauna chai rangi, kula, kunywa maji, lala vizuri. Ama ulale salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ujifariji tu mwenyewe na Mungu naye afanye nini?
Mwenyewe.
Akufariji. Wewe wataka kufarijiwa ni nani? Huyu mzee alikuwa na miaka ngapi? Ulisema miaka 70. Ameoa kasichana karembo. Yeye mzee alikuwa anataka faraja. Na mzee ameoa kasichana karembo kazuri. Kanamuitisha shilingi 5,000, anakapatia shilingi 50,000 ili akafurahishe. Kasichana kanasema hii pesa ni ya mashetani. Wanawake mtatuambia siku moja huwa mnatakaje? Unaona vile wamenyamaza, kana kwamba hii maneno hawaelewi. Hii maneno mtatuambia vizuri, huwa mnatakaje? Mtauliza chenye mnataka. Kama ni 200, mpatiwe 150. Nitaandika hiyo kwa wall. Ukiona mke wako amekuitisha shilingi 200, mpatie shilingi 150 ama mpatie ka 50. Yes. Yes. Simpatie zaidi. Tena mzee anaomba tu shilingi 500, anapatiana 5,000. Yaani yeye aonyeshe tu upendo kwa kale kama mwanamke ili asikie raha, nako kasikie raha. Kumbe nako kamekabilika, kanasema huyu anatoa kwa mashetani. Mtakambira toto asena enyeko enye ewe tumefika wapi? Bwana asifiwe. Tumefika wapi? Hiyo tulikuwa tunasoma Wakorintho wa pili mlango wa kwanza fungu la 3. Tumefika wapi?
Tulikuwa tunasoma Wakorintho wa kwanza
Tuangalie fungu la 5.
Fungu la 5.
Kwa kuwa
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya
yanavyozidi Vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, faraja ya Kristo pia inazidi kwetu. Endelea.
Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki,
Lakini ikiwa kama sisi tu katika dhiki,
ni kwa ajili ya faraja yenu na
ni kwa ajili ya faraja
yenu na wokovu wenu.
Na wokovu wenu.
Na ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu.
Ikiwa twafarijiwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kuna siku nitasema nafarijika kwa ajili ya faraja yenu kweli. Hapo kuna mtu ataongea. Nauliza, kuna siku mimi mchungaji wenu, mchungaji wa kondoo, nitasema nafarijika kwa sababu ya faraja yenu.
Mnaniangalia kana kwamba mwelewi, ama neno la leo limekuwa mbaya. Pastor, mbona umeleta hiyo kitu? Hii kitu haieleweki. Nauliza, kuna siku nitasema nafarijika kwa sababu ya faraja zenu. Amen. Hata mmoja anipeleke Naivas anaambia pastor, chukua kile unachotaka na usifulize, utoe tu kiroho safi. Bwana asifiwe. So hiyo ni willful sin and compromise, si ndio? Point number 4. Isolation and disconnection. Isolation and disconnection. Yaani kuna kule kukaa kando na kuna kujitenga. Isolation ni kukaa kando, disconnection ni kujitenga. Unaona? Removing oneself from the community, neglecting meetings or disconnecting from the spiritual mentor breaks the flow of protection. Bwana asifiwe. Yaani ile isolation ni kujitengatenga na watu. Oh, tunakaa ka meeting hapa unatoroka. Kuja nani unatoroka. Unajitenga na watu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nasema mumekaa ka meeting baada ya ibada, si ndio? Muongee jambo fulani. Fulani kuja, unakimbia, ah, nitakuja. Ah, sina time, unaenda. Unaamua kujitenga tenga na watu.
Watu.
Na siku ile utapata shida, watu nao watafanya nini? Watajitenga na wewe. Utalia peke yako, utalia na kusaga nini? Kumbe meno yanasagwa. Yanatoka unga wa aina gani? Wa ngano ama hata wimbi? Mtajua siku hiyo. Usijifunze kujitenga na watu.
Amen.
Maandiko yanasema anayejitenga na watu utafuta mambo yake mwenyewe, na yale mambo unayoyatafuta.
Ndio.
Mswahili mmoja anasema anatafuta, anachuma janga ambalo atalikula na watu wa kwao. Wenda kuchuma janga, yaani unaenda kutafuta shida ambao utakuja kusherehekea na watu wa kwenu, na ukija watu wanakwambia wewe, tukikuita kwa mkutano hukujangi. Sasa kama unakuja kwa mkutano na hukujingi, tufanye nini? Nyanya mnyazi. Yaani mtu mnamuita kwa mkutano na yeye hakujingi kwa mkutano, si ndio? Na yeye awaite kwa mkutano wake, utadu? Ha? Ngoja nyanya ajibu. Utamwacha. Kuna mtu alikuwa watu wakifa anapatiana majembe na mashete kwa ajili ya kuchimba nini? Jeneza. Alafu anaenda zake. Alipofelewa watu walichukua majembe na mashete kwao, wakaenda wakabwaga hapo kwake na wakaenda zao. Upandacho ndicho unachofanya nini? Utavuna. Ukipanda mchicha utavuna nini? Huwezi panda mchicha ukavuna pilipili. Angalia jirani, mwambie huwezi panda mchicha ukavuna pilipili.
Mchicha ukavuna pilipili.
Mwambie huwezi panda kunde ukavuna maembe. Wembe ni ule huu. Na siwaambii mtendeane mabaya, lakini dunia ni dunia. Endelea kutendea watu ubaya. Unajitenga tenga na watu, unajitenga tenga na Wakristo. Ukisikia kuna ushirika leo hautaki kwenda. Ukisikia leo tunaenda kwa fulani ibada hautaki kwenda. Ukisikia leo tunaenda kwa fulani unaenda. Siku moja nilipatiwa kesi. Nilipatiwa kesi mimi. Na nikaisikiza kesi vizuri. Nilikuwa na mshirika alikuwa mzuri wewe. Mame. Nilikuwa na mshirika alikuwa mzuri. Alikuwa ukitaka na kitu fulani anatoa. Kutaka na kitu fulani anatoa. Ukitaka na hiki anatoa. Hata ulize maswali. Ukafikia siku moja, yaani alikuwa akitaka na ushirika kwenda kwa fulani, wanaenda, wanaenda kwa huyu, wanaenda kwa huyu, wanaenda kwa huyu, ikafikiwa kwake. Nakwambia mama mmoja alikuwa ameheshimiwa sana na huyo mama. Unajua kile alifanya? Alibeba tundizi tumesinyaa sinyaa.
Na akaweka pale. Watu walipoondoka, yule mama akasema acha niangalie tundizi vyetu tumesinyaa. Kufungua ndani hata anakuta nini? Na kwa hivyo mama alivunjika moyo akaenda kabisa. Hajawahi rudi kanisa mpaka leo. Huyo mama alikuwa Mmeru. Alikuwa anaishi Mkaamoto. Alivunjika moyo sana. Mama, sijui kama unamkumbuka. Alivunjika. Msio watu wa kuvunjika moyo. Nasema msio watu wa kuvunjika moyo.
Amen.
Unaweza letewa unga lakini unga iko na nini? Na ukiangalia date of expiry haijafika bado, ni mwezi wa 8 ama wa 9, lakini unga iko na nini? Mabuu. Je, unga ime expire? Na huyu mshirika pengine alinunua kwa duka. Pengine storage ya ile duka ndio ilikuwa mbaya. Tuko mbaya kiroho, tujifunze kuelewa mambo.
Amina.
Kama una kuku, pika hiyo sima wapatie waku. Kwani kuku hawakuli hiyo sima aina hiyo?
Wakuli.
Hata ukapata ile ambayo haijaua ile makindi, inaitwa makindi ile ya Kikamba. Kiswahili inaitwaje? Kigiriama zaitwaje? Kama unapika sima alafu zile unga unga zimebaki kama mawe mawe, usivunje vunje, zaitwaje? Mafundo. Kuku zinakula sana hiyo sima. Fanya hivi. Alafu ndani zatafuta kile kijembe ndani kama kitaonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Msijifunze kujitenga na watu. Amen.
Amina.
Isolation and disconnection. Removing oneself from the community, neglecting meetings, or disconnecting from the spiritual mentor breaks the flow of protection. Hata ukisema unahepa baba yako wa kiroho, unahepa pasta wako, ni kama pasta anakuombaomba pesa. Unajua, okay, hiyo kitu huwa ni kawaida. Si kuna mapasta wanaombanga pesa? Nauliza, si kuna mapasta wanaombanga pesa? Ama naongea stori zangu, mbona muongei? Nauliza, si kuna mapasta wanaombanga pesa?
Yes.
Anakupigia simu na kwambia fulani mtumie pesa. Mtumie 2,000 na usipomtumia anakukasirikia na anakublock. Na wewe ni mshirika. Sasa nani hapa asimame aseme, "Pastor, mimi uliniomba 1,000 ama 2,000"? Simama. Hakuna. Hakuna mtu niliomba pesa. Sasa unaanza kujitenga na pasta wako, ujitenge na pasta, uepeepe pasta, ujifiche fiche pasta asikuone. Eh? Bwana asifiwe. Ni kama unacheza kwaya ukijificha. Bwana asifiwe. Usijitenge na watu. Usijitenge na wazazi wa kiroho, usijitenge na washirika, usijitenge na community, usijitenge na mkutano wa kanisa. Kaa na watu karibu. Mtu ni watu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ni nini? Watu. Hata ukisikia mahali mtu amekufa, hata kama ni hapo karibu na nyumbani, hata kama hujulikani, umehamia hapo juzi ama unakaanga tu hapo, ukiona mtu amekufa ama usikie fulani amekufa, hata kama humjui, nenda tu hapo ukaekae tu ha. Sijui kama tunaelewana. Uende ufanye nini?
Kae hapo.
Ni kama unabangaiza bangaiza. Ha? Ile kufika tu pale mwenzako anasikia kufariji. Kumbe hata huyu jirani alikuja juzi, ako na moyo wa kukaa na watu.
Watu.
Wakati wa mchanga unasimama unatoa kamia, hata kama ulikuwa una pesa, unatoa kale kamia unakachenji 20 20, unasukuma, unasindikiza mtu, unasindikiza, unasema, "Pigeni huyu jirani makofi." Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wameona moyo wako, wameona uko na roho ya upendo.
Yes.
Kutoa ni moyo, si utajiri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi Kigiriama tunasema kumota ni noni? Usiambe ni noni? Ni utajiri. Yaani, kutoa ni moyo. Usiambe ni utajiri, si usambe. Hakuna neno kama usambe kwa Kiswahili. Usiambe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ukiona anatoa si kumaanisha yeye ni tajiri. Sasa jenga choo peke yake hapa, akajenga choo ikaisha, lakini si tajiri, ako na moyo wa kutoa.
Yes.
Kutoa ni moyo. Unaweza panga ulale na familia yako njaa wiki nzima, ukatoa mawe. Sema, "Natoa simiti ya 5,000." Kwani hiyo shilingi 5,000 mko nayo ni simiti ngapi?
Si ni simiti saba tu. Simiti moja 75. Piga hesabu. Yule ako na mobile ama ako na simu. 5000 divided by 750 ni ngapi ama 760? 5000 divided by 760 ni ngapi? Wewe mathematician, umelala? Ama mna cancel? Unajua kuna watu wapiganga hesabu na cancel hiyo na cancel na hiyo na cancel na hiyo na mimi si cancel hivyo. Ni ngapi? Simiti sita. 5,000 simiti sita. Mwingine atoe tano. Sita zingine. Kwa simiti ngapi? 12. Na tulikuwa tunataka simiti ngapi? 20. Tumesonga hatukusonga? Hakuna plaster hapo, ni kutengeneza tu plaster baada. Mwana kuja na simiti tano anasema hapa ni floor. Mwingine anakuja na simiti tano anasema piga plaster hapa. Mwingine anakuja anasema nitalipa hapa mafundi. And we are moving on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, point nyingine. Having multiple fathers. Kuwa na mababa wengi makosa. Nimesemaje? Having multiple fathers. Yaani wewe uko na wazazi wengi wa kiroho. Uko na wazazi Ukambani wa kiroho, uko na wazazi Malindi wa kiroho. Umesikia mama amesema kutoka wapi? Kirinyaga kule mlima, kule kwa mlima. Huko mnatingisha mlima, sio? Haya, huko tena uko na baba wa kiroho huko, huko uko na baba wa kiroho, sijui wapi uko na baba wa kiroho, huko uko na baba wa kiroho. Huwezi kuwa na mababa wawili. Huwezi kuwa na mababa watatu. Na kama huwezi kuwa na watatu, hata wawili huwezi kuwa nao. Maana huwezi tumikia mabwana wangapi? Maana utapendeza mmoja na kuchukiza mmoja. Lazima uwe na baba mmoja. Having multiple spiritual fathers ama parents can hinder spiritual covering. Maana huyu ajui anakuombea nini, huyu naye ajui anakuombea nini. Haya, huyu ukiulizwa na huyu unasema babangu wa kiroho ni fulani. Huyo unasema hapataki fungu lako la kumi, huyu naye hapati lako la kumi. Wakisimama waombee wanaoleta mafungu ya kumi, haupati baraka, maana baraka zinakutafuta hazikupati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usijitetee sana. Having multiple fathers ama spiritual parents, attempting to submit to too many or competing mentors can lead to a confusion and a lack of a clear spiritual covering. Mimi ati mara niko na baba wa kiroho Muyeye, mara niko na baba wa kiroho Kurunzi, mara niko na baba wa kiroho wapi Tagae, mara niko na baba wa kiroho wapi Town, mara niko na baba wa kiroho Marereni. Si baba ni mmoja? Si baba ni mmoja? Hiyo inaweza sababisha confusion katika ulimwengu wa roho na ukapata shida hujawahi ona. Na hata kuongea mbaya kuhusu watumishi wa Mungu inaleta laana na inaleta blockage katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Kama ni kazi inaharibika, kama ni mambo yanaharibika, kama family inaharibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Point nyingine, false teachers stroke abusive mentors. False teachings ama teachers, walimu wa uongo. Unajua maandiko yanasema kuna wakati watu watakuja kujitenga na imani ya kweli, wajikusanyie mafungu mafungu ili wajiinulie watu wa kuwasikiza vile wanavyotaka kusikia wao. Yaani watu hawataki kuambiwa ukweli, wanataka uongo. False teachers, abusive members. If the mentor themselves is operating in error, teaching contrary to scripture or engaging in abuse, they cannot provide legitimate godly protection. Lazima ujifunze kusikiza. Kama pasta wako anakemea dhambi, elewa hiyo ni dhambi. Kama anasema hii ni makosa, makosa ni dhambi, fuata hiyo yenye amesema tufuate. Usipofuata hiyo, utakuwa na confusion.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kama unataka mimi nisimame hapa nikwambie kila wakati barikiwa, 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 barikiwa. Unajua maana ya kubarikiwa nini? Kubarikiwa sio kununua gari. Kubarikiwa sio kuwa na kitanda. Kubarikiwa sio kuwa na ghorofa. Kubarikiwa sio kuwa na pesa. Hiyo inaitwa mafanikio ya dunia. Kubarikiwa ni kumjua Mungu na uweza wake wote. Only that. That is a blessing. Nikwambia receive blessings, hiyo ndio peke yake. Shalom, shalom. Full stop. Nafikiria kubarikiwa ni kununua baiskeli. Hata amenunua baiskeli mpya amebarikiwa siku hizi. Wewe naimba hapa, kama umebarikiwa sema amina. Mbona muingilii? Haya. Na watu hawajabarikiwa. Kama hiyo ndio kubarikiwa, nani amebarikiwa alafu aseme amina? Nani hajabarikiwa alafu anasema amina? Hakuna changanya kwa bali amina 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 ye kwa baba. Baba yupo. Huyo Yesu. Na akiangalia watu wako confused. False teachings, wanataka kuambia watu barikiwa, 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 barikiwa na kufunika kwa damu ya Yesu. Wacha nikwambie, hiyo kufunikwa na damu ya Yesu inatafutanga ile kitu itasababisha ufunikwe ikose, ibaki na hamu na uvamiwe, utandikwe viboko. Ni shetani. Ndio maana ukilala unasikia mtu anasema una nini wewe? Wewe nini? Nilikuwa nanyongwa. Kuna spiritual covering hapo? Hakuna. Ukiona mtu ananyongwa usiku, jua hana spiritual cover. Naweza kuwa mzazi wako wa kiroho hana shida, lakini wewe umejitenga na ushirika wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hizo faraja tufarijiane na tufarijike na tujitie moyo. Amen. So ukiwa pasta wako ama mzazi wako wa kiroho hana mafundisho ya ukweli, ni ya uongo, hiyo italete spiritual confusion, maana ako na abuse ya neno la Mungu, anatumia vibaya. Point ya mwisho, misplaced priorities. Misplaced priorities, yaani vipaumbele ambavyo vimewekwa penye sipo. Treating the spiritual relationship lightly or failing to support the ministry of the mentor, e.g. through tithes or prayer, can weaken the connection. So kuna vitu ambavyo unazifanya sio kipaumbele. Kutolipa fungu la kumi. Unajua fungu la kumi huwa halitolewi kama sadaka. Fungu la kumi linalipwa, ni deni. Ukipata kama kwa mfano unalipwa shilingi 20,000 kwa mwezi, mshahara. Fungu la kumi la 20,000 ni pesa ngapi?
2,000.
Ni 2,000. Leta tu 2,000 kwa bahasha uweke hapo. Hiyo ni tithe umelipa. Kiroho safi, umemalizana. Ukilipwa shilingi 2,000 mshahara, fungu la kumi ni pesa ngapi? Ni 200. Kwa hiyo kwa bahasha leta. Kiroho safi, malizana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukifanya biashara fanya mahesabu vizuri, ujue faida yako ni gani, ujue unaanguka ama unasonga mbele. Katika ile faida yako, piga 10% ya hiyo faida, usilete yote, utajikosesha, utaharibu biashara yako. Na ndio maana watu hawaendi mbele. Piga hiyo faida, toa fungu la kumi ndani, lete madhabahuni. Fanya hivyo kwa kuheshimu Mungu kwa kila amekupa. Ukijua kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa utakuwa mwaminifu. Kama wewe si mwaminifu kwa 1,000, hata kwa 20,000 huwezi kuwa nini?
Mwaminifu.
Ehe, ni kisha. Kwa hivyo misplaced priorities, treating the spiritual relationship lightly. Yaani kufanya ule uhusiano wako na ulimwengu wa kiroho kuwa ni kitu tu chepesi cha kawaida. Nimezoea mchungaji rafiki yangu, hata nikimpigia saa 5 usiku anashika simu. Or failing to support the ministry. Yaani pia kukosa kusupport ministry, huduma ya Mungu. E.g. through tithes, kulipa mafungu ya kumi ama maombi. Ukawa wewe hutaki kujihusisha na maombi, wewe si mtu wa maombi na hutaki kusikia kuhusu maombi.
Can weaken the connection. Iki weaken the connection between wewe na mtumishi wa Mungu, kile kinafuatia ni nini? Ni kwamba hauna kifuniko chochote, hauna. Bwana asifiwe. Conclusion. Ultimately, the strongest form of spiritual protection is direct connection to God and the Holy Spirit, with human mentors acting as secondary guidance ama guides who should point towards, not replace that ultimate authority. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Kama una miguu simama. Kama una